Mtazamaji, kama bado huja subscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe, lakini mara baada ya kutazama video hii hakikisha umedondosha comments yako na sisi tutaifanyia kazi leo na kuletea kila ambacho ulikuwa ukijui juu ya mchezaji aliandika historia ya pekee baada ya yeye kuamua kumtuma mdogo wake wa kiume akasimame kama bwana harusi katika harusi yake ambayo alikuwa anatarajia kuifunga yeye na mpenzi wake, lakini kutokana na sababu za hapa na pale na sababu zenyewe basi tutaenda kuzifahamu hivi punde. Akaamua basi kumtuma mdogo wake juu ya upendo aliokuwa naye kwa mdogo wake, akaamua kumtuma asimame kama bwana harusi. Mke ni wa kaka yake, lakini mdogo mtu ndo akaenda kusimama kama mwanaume. Sasa jamaa huyu anaitwa Mohamed Buya ambaye ni mchezaji wa Sierra Leone. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, yeye hakushiriki kwenye sherehe ya harusi yake kwa sababu iliyompelekea sababu hiyo ni alikwenda kuwahi usajili wa klabu yake mpya ya Malmo huko nchini Sweden. So aliamua kumtuma mdogo wake ambaye anafahamika kama Beidon asimame kama bwana harusi kwa niaba yake, na yeye alichokifanya alikuwa anawahi usajili. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi alivyokuwa na mapenzi ya dhati juu ya kila ambacho alikuwa anaamini anakifanya. Hakikisha umesubscribe na umecomment.